Naam, mtazamaji, kama unavyoshuhudia hivi ni ajali ambayo imetokea katika eneo hili la Mbembela likihusisha gari ambalo lilikuwa limebeba salfa likitokea upande wa Dar es Salaam likielekea upande wa Tunduma, na kama unavyoshuhudia njia imefungwa, barabara haipitiki, na hii ni kutokana na ajali ambayo imetokea. Lakini jeshi la polisi, lakini vile vile zimamoto, tunaona wamekwisha kufika hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hali ya usalama inaendelea kuimarishwa na sambamba kwa ajili ya kuweza kuhakikisha watu wanapata msaada wa kuweza kupita. Lakini kubwa zaidi iliyotokea katika ajali hii ni bajaji ambazo takriban si chini ya 5 zimeweza kugongwa na kuna majeraha kadhaa na watu kadhaa ambao wanasadikika kufa kutokana na ajali hii ambayo imetokea, kama mashuhuda ambavyo wanaweza kueleza hapa.
Naitwa Yeremia Karimu Maenge. Nimefika nimekuta ndo ajali inatokea. Nimeanza kuokoa miili kama ya watu watatu, wote wamekufa. Kuna madereva wawili wa bajaji, wote nimeshawapeleka, wamepanda kwenye bajaji wameenda hospitali, ila ni wazima. Kuna mwingine alikuwa amepanda kwenye gari na yeye ni mzima, ila kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui watu ambao wamefariki na ambao wameumia, idadi kamili hatujui.
Unapofika katika eneo la tukio ulikuta hali ikoje?
Nilikuta hali mbaya, kichwa nishtusha, nimekuta kiwiliwili kabisa, afu kingine kipo kwenye lori kule kimebanwa cha huyo huyo mtu mmoja. In short watu wameumia. Sio saba, bajaji saba zimeumia, zilikuwa zina abiria zote.
Na magari?
Magari sijahesabu, ila na magari yenyewe yameumia. Kuna accident kule na yenyewe magari ni kama manne in short, ila sijahesabu.
Jina naitwa Joel Fredi, ni mkazi wa Mbeya. Tuko mbele, tuko eneo ya hii ajali, tuko mbele ya hili gari. Tunashangaa gari linakuja mbele yetu, limeingia mtaroni, limegonga bajaji tano, limegonga magari matatu, magari manne, nyingine Costa imeanzia pale juu. Sisi ndio tumefanikiwa kupona, tuko mbele ya hiyo gari, gari imeingia bahati nzuri mtaroni, Mungu ametusaidia tumepona.
Labda kwa kitu ambacho umeshuhudia wewe, gari ilikuwa na changamoto gani mpaka ikaja ikaleta mushkeli hii?
Gari ilikuwa imefeli brake, ilikuwa imetoka juu, ilikuwa imetembea kweli. Ilikuwa imefeli brake, ilikuwa imechanganya. Kwa hapa ilikutana na jamu, ndio hivyo ikapiga piga magari yote hayo.
Na kwa namna ambavyo umeweza kushuhudia, labda ajali hii imehusisha watu kama wangapi hivi kwa haraka haraka, namna ambavyo umeshuhudia?
Sijajua maana watu ni wengi, wengine tuliowatoa, wengine tujajua labda wapo chini ya magari, chini ya hiyo gari, gari bado hiyo haijatoka. Hatujajua watu waliokuwa chini ya hiyo gari. Hatujaelewa maana watu ni wengi waliogongwa. Boda boda wengine tumewatoa, bajaji kama saba
Bajaji kama saba na zilikuwa zina abiria,
zote zilikuwa zina abiria.
madereva bajaji
Madereva bajaji wengine hatujawaona wameumia, hatujawaona, hatujajua wamepona au la, na dereva wa lori hatujamkuta.
Daimoni Asalile Mwakatobe ni mkazi wa Mbembela Nzovwe. Hii ajali imetokea mnamo jioni ya leo, ni gari lilikuwa limefeli breki. Ilipofika hapa Mbembela, alijaribu kupita kushoto kwake, alifanikiwa, lakini alipofika kwenye Nzovwe hapa kituo, yani sehemu ambayo ni panaitwa Nzovwe sokoni, alijaribu kurudi barabarani, ndo hapo amesababisha ajali kubwa sana, bajaji nyingi, magari madogo mengi. Kwa kweli ni maafa makubwa sana, ajali mbaya sana Mbembela iliyotokea jioni ya leo.
Kwa upande wako umeweza kushuhudia kama bajaji ngapi hivi zimeweza kupata
Bajaji sita nilizoshuhudia mimi,
na magari kama mangapi ya madogo?
magari madogo kama matano niliyoyaona mimi.
Na kwa haraka haraka watu umeshuhudia kama wangapi ambao wamekuwa wakitolewa katika kama ni majeraha au watu kwa
Wapo watu ambao wameumia sana, wamewaishwa na bajaji kupelekwa hospitali. Pia wapo watu ambao wamekufa hapo hapo, lakini idadi yao kwa kweli sikumbuki, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naokoa, kwa sikuhesabu.